Ikiwa uko na mwanamke ambao si mkeo, ni sawa na kuramba ice cream ukifikiria utashiba. Hautawahi shiba. Utapoteza pesa kwa ice cream, hutawahi shiba. Ice cream ni tamu, lakini hakuna siku utashiba. Mpango wa kando tamu, hakuna siku utawahi kuwa na maisha. God bless you. Sikudanganya. Mpango wa kando ni kama kuinua gym ukawa na misuli unafikiria utapiga mtu. Hakuna mtu akona haja na vita. Wewe inua tu gym, vaa shati, onyesha watu kifua. That is part of your life. Maybe you are doing it for exercise purposes. When you are doing the gym for exercise purposes, it is good. Lakini una train taekwondo, una train karate, utapigana na nani? Kila mmoja ako busy na maisha yake. Wewe una train karate, hakuna hata mahali karate inalipa mtu. Yule mtu ambaye ako na mwanamke ambao si mkewe, hey. Na huwa wakiitisha pesa unatoa hata bila kujua. Na mtoto wake husomeshwa vizuri kuliko mtoto wako. Na yeye hupewa pesa nzuri kuliko mke wako. Na yeye ndio mtu ambaye si wako. Kitambo uamke umezeeka, pesa zote zimeenda huko, watoto wako hawana kitu. Jameni, hiyo ndio maana mimi huwa nasema mpango wa kando kama hataki kuenda, niruhusuni niwaombee walazwe hospitalini. Angalau mtoto wako asome na asome shule nzuri. Mimi mbona unaniangalia hivi? Wewe ni mpango kando wa mtu. Angalau mtoto wako asome. Wewe wapeleka mtoto wako public school. Mtoto ambao sikufichi, mtoto wa mpango wa kando, uhakika ya kwamba ni wako hakuna, mko wengi. Ukimpa pesa ya nywele, mwingine amempa pesa ya nguo, mwingine amelipa rent, mwingine amempa pesa ya kutembelea wazazi. Ndio maana mpango wa kando ako na pesa kuliko hata mke wa ndoa. Wewe unafikiria hiyo tabasamu ni ya haki? Ni ya unafiki. Wanakaa kama wale wanafuatanga wanasiasa, sio kwa madhumuni nyingine, bora tu he, he, mheshimiwa, mheshimiwa, mheshimiwa. Nini imekupeleka huko? Kama una kitu cha maana cha kusaidia mwanasiasa, geta, sababu utainamia huyu mtu mheshimiwa, mheshimiwa mpaka uzeeke, na yeye anaheshimiwa miaka yote.